Mkutano huu umeelezwa ni wa kwanza kabisa wa kimataifa kwa ajili ya kutangaza zao hili la korosho hapa nchini Tanzania na ubora wake vile vile na maeneo ambayo wanaweza wawekezaji wakafanya uwekezaji huo. Makamu wa Rais Dr. Philip Mpango amesema ni muhimu mkutano huo ukajadili pia kubadilishana uzoefu ni namna gani ya kuimarisha huduma ya ugani na utoaji wa pembejeo kwa wakati ili kuongeza uzalishaji wa zao la korosho. Aidha, ametoa wito kwa Wizara ya Kilimo hapa nchini kufanikisha lengo la serikali na wizara hiyo la kuachana kuuza korosho ghafi nje ya nchi ifikapo mwaka 2026.
First is the issue of limited cashew value addition.
Kwanza ni suala la uongezaji mdogo wa thamani ya korosho.
About 90% of produced cashew nuts are exported in raw form
Takriban asilimia 90 ya korosho zinazozalishwa zinauzwa nje ya nchi katika mfumo wa sheria na hivyo kutafuta bei ndogo.
and thus fetching low price.
Na kama matokeo ya kuuza nje korosho hafi kadhaa kwa bidhaa kama vile jam, juisi, maziwa ya korosho, divai, ethanol na nyama ya tufaa ya korosho, yote haya yanapotea.
And as a result of exporting raw cashew, several byproducts such as jam, juice, cashew milk, wine, ethanol, and cashew meat, all these are lost.
Usafirishaji wa korosho hafi pia ni sawa na ajira na mapato ya nje, na hasa yanayohusiana na mnyororo wa mazao ya ziada. Kwa hiyo wito wangu kwa nchi zote zinazolima korosho katika bara hili ni kwamba ni lazima kila jitihada zifanyike kuwekeza katika mitambo ya kisasa ya kubangua roasters na ufungashaji wa korosho zetu kabla ya kusafirisha nje ya nchi.
Export of raw cashew nuts is also tantamount to exporting jobs and earnings, particularly those that are associated extraction of by the ongoing work to establish a cashew industrial park at Karanje.
Nimefurahishwa sana na kuridhika na kazi inayoendelea ya kuanzisha kiwanda cha korosho au bustani huko Karanje.
Tunakwenda kutengeneza kongani la viwanda pale Maranja ambalo kwa kuanzia kwa msimu ujao wa 24 25 tunakwenda kuanza kubangua zaidi ya tani 100,000, ambayo maana yake tunakwenda kutengeneza ajira za moja kwa moja na ajira ambazo sio direct.
Tunaongeza wigo mpana wa mikoa kutoka mikoa mitano ya awali kwenda mikoa 18. Na hiyo mikoa 18 ni kwamba tafiti zimefanyika, ardhi yao inaonyesha kabisa inafaa kwa ajili ya mazao ya korosho.
Mkutano huo umeambatana na maonyesho ya tafiti za wataalamu wa kilimo zilizofanyika katika zao la korosho. Korosho ni moja ya mazao makubwa ya kibiashara hapa nchini yanayoingizia taifa dola za Kimarekani 585.1 milioni ambazo ni sawa na shilingi trilioni 1.3. Uwekezaji wa viwanda huenda ukaleta tija katika kukuza uchumi kupitia zao hilo. Esther Malisa, Azam News, Dar es Salaam.
Azam TV, burudani kwa wote.